Bana, hapa ni Bimamba TV na mtangazaji wako Kevo TZ Sio na Bisakoti Oziswa na bana. Nyuma kamera tupo na Mchina mweusi na tu. Bana, ulipo na mtu amazing sana kwenye mic zetu za Bima ambaye ni Casco Boy Chawa, na tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye na pia kuhusiana na skendo ambazo zipo, pia kuhusiana na matukio ya hapa kwetu campus sio bana. Kama hujaweza kusubscribe channel yetu ya Bimamba TV, fanya kusubscribe ili kupata update zetu kwa haraka zaidi sana pale YouTube, au sio bana? Mambo vipi?
Ah, tunamshukuru Mungu baba.
Wema lakini
Aya ni barida sana hisi na kama mwere mwere.
Au sio?
Kabisa kabisa ya.
Uhakika wa siku.
Mimi ni hakika kuishi, wa kuamka, wa kulala na kula.
Uhakika.
Uhakika upo kabisa.
Au sio? Okay bana, na kuona asubuhi ya leo unaona kabisa upo maeneo ambayo yapo out sana nyumbani hivyo, una issue gani?
Mimi hapa mimi nafanya kazi kidogo kwenye JNN1 TV.
Okay.
Mimi ni editor. Ya nafanya kazi ya editing ya kurusha vipindi hewani.
Kabisa.
Ya kutengeneza na kupoa na kuupload.
Au sio?
Ya.
Okay, bana, Casco Boy kama Casco Boy Chawa. Au sio bana? Umeweza kwenda kujipatia umaarufu zaidi mkubwa sana katika kambi ya Nyarugusu katika hapa kwetu kwa sababu ya uchawa na katika kutetea baadhi ya wasanii na pia kuongelea baadhi ya wasanii vitu kama hivyo. Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kinakupa moyo zaidi sana ama kinakusukuma zaidi sana uendelee na kazi yako?
Mimi kinachonipa ujeuri na kiburi ili nifanye kazi ya uchawa, cha kwanza najiamini.
Jamii.
Cha pili mimi sina aibu.
Kabisa.
Cha tatu mtu mzima dawa kwanza.
Kabisa.
Ya na cha nne ni kuja ni nani tu ni kujiongeza. Unapojiongeza katika kazi utakuwa maarufu. Usipojiongeza utabaki underground.
Kama hivyo.
Yeah, kabisa.
Okay, bana, huyu hapa ni Casco Boy Chawa na ameweza kwenda kutuambia kwamba kwenye kazi yake hii hapa anaweza kwenda kujituma zaidi sana ili aendelee kufahamika na watu wengi na aendelee kutetea baadhi ya wasanii pamoja zaidi sana ama kinakusukuma zaidi sana uendelee na kazi yako.
Mimi kinachonipa ujeuri na kiburi ili nifanye kazi ya uchawa, cha kwanza najiamini.
Jamii.
Cha pili mimi sina aibu.
Kabisa.
Cha tatu mtu mzima dawa kwanza.
Kabisa.
Ya na cha nne ni kuja ni nani tu ni kujiongeza. Unapojiongeza katika kazi utakuwa maarufu. Usipojiongeza utabaki underground.
Kama hivyo.
Yeah, kabisa.
Okay, bana, huyu hapa ni Casco Boy Chawa na ameweza kwenda kutuambia kwamba kwenye kazi yake hii hapa anaweza kwenda kujituma zaidi sana ili aendelee kufahamika na watu wengi na aendelee kutetea baadhi ya wasanii. Kuna matukio mengi zaidi sana ambayo yanajitokeza hapa kwetu kambini ya Nyarugusu, na kama ulivyosema wewe ni chawa. Ina maana chawa ni mtu ambaye anapata information kwa haraka zaidi sana na anaweza kwenda kuijaji na anaipeleka sehemu husika. Kuna mishe fulani hivi ama kuna skendo fulani hivi ya Nyago Man pamoja na Shani bana, issue gani hiyo ambayo inapitika?
Ndugu yangu Shani kwenda kwao kama ilivyotangaza na vyombo vya habari imejaa hapa nyumbani kwetu ni uongo.
Okay. Kabisa.
Na kama kweli Nyago anataka kike na kama amemchoka nani Shani, sisi Makasco Boy sisi tupo.
Mpo kabisa.
Mimi nipo. Mimi naweza kumchukua Shani na mweka nyumbani kwangu.
Kabisa.
Kama nilivyomhudumia mke wangu, kama nilivyohudumia mtu mwingine, nina haki ya kumhudumia kila anachokitaka. Na kama amemchoka Shani, aje kwangu mimi chawa nipo tayari kumchukua Shani. Kwa maana toka kitambo Shani angaliki kirewi, bado anaimba. Bado Nyago hajamchukua. Nilikuwa na mimi mtoto wa kike.
Ulikuwa unamzimia kabisa.
Nilikuwa namhitaji awe my dear my sweet, nimuite ati ani aitike abe. Asipoikaa vizuri. Asipoikaa, mimi nipo serious. Asipoikaa vizuri, Shani bibi mimi namchukua. Anakuwa kwangu.
Unapita naye kabisa.
Kwa mimi mke wangu namgharamia kila kitu. Sasa Shani je, nitamshinda na Shani?
Okay. Hawezi kushinda.
Hapana. Lazima Shani nitamiliki, atakuwa mke wangu na nitafanya chochote anachokitaka kwake.
Au sio?
Ya endapo angeachana na Nyago, maana Nyago ni tapeli. Nyago hajui mapenzi. Nyago anachezea watoto wa watu bure.
Hajui. Au sio?
Yeah.
Ina maana pale aliolewa sehemu ambayo imekwenda kumharibu ama aliolewa sehemu ya isiyo husika.
Amna Shani hakuolewa na Nyago kwa sababu alikuwa anampenda Nyago sana amna.
Okay.
Shani aliolewa na Nyago kwa sababu Nyago ni mtu alikuwa na brand.
Okay.
Nyago alikuwa mtu ambaye ana jina. Kama basi nitaenda wapi? Oh, hivi imagine sura ya Nyago na Shani wakikaa hapo wanaendana kweli? Lakini sura yangu na Shani inaenda.
Enda. Eh bana, tuseme kwanza before kipindi bado unamtamani nini, ulifelia wapi sasa mtoto mkali?
Tunajua kipindi kile bado ilikuwa vipo pia. Sasa shida ilikuwa sijafeli. Shida ilikuwa kitu kimoja, Shani alikuwa bado ana kila kitu kitoto sana. Bado ukimuita sijui nini wala nini, anakuwa na sura hali ya kitoto kitoto hivi.
Aibu aibu ni
Aibu aibu, mara aje mara asije, mara nitukane mara simtukane. Sasa hivi ashakuwa mtu mzima, amezaa, anajielewa. Hichi kitu ambacho nilichokifanya mimi nakielewa na kina ubaya na kina uzuri mbele yake.
Au sio?
Kwa hiyo sasa hivi na yani Shani tuseme Nyago akisubutu tu kumwacha udogo pale, Shani akimwacha pale, akidereza tu.
Unapita naye
Mimi sio napita naye, namchukua moja kwa moja na namweka ndani.
moja kwa moja.
Na aishi tena kambini.
Unaikata ukubali, maana unajua before ukataa nini?
Amna Shani mimi sijamtongoza kipindi kile, kunielewa vizuri. Ila Shani nilikuwa nampenda.
Kipindi kile sasa nilikuwa nahitaji nipate na sehemu nzuri nimpate.
Ulikuwa unapenda.
Sasa kipindi kile utoto ulikuwa mwingi sana. Ikabidi nimwachane chane. Kumbe dogo Nyago kamchukua mazima.
Kamchukua.
Ikabidi nikabakia nani mdomo wazi.
No wazi.
Hadi hivi huwa naumia sana.
Au sio?
Yeah.
Hivi mfano kama vile ukisema kwamba achike ama ikiwa kama vile akaachika, imagine wewe kabisa una uhakika na wanaweza kukubalia kuishi na wewe hivi?
Mimi nakwambia kuishi na mwanamke sio kusema eti mimi ni mkubwa kwake. Ama mimi na ndevu nyingi, aidha nina sauti mbaya, hamna.
Kabisa.
Kupenda mtu ni moyo wa mtu.
Kabisa.
Yeah. Ni imagine Shani Baby Star kitoka pale kwa Nyago kurudi pale nyumbani kwao. Kwa imani yangu mimi nitamiliki.
Utamiliki.
Sekunde tena dakika chache tu natangaza ndoa moja kwa moja.
Asilimia ngapi mzee wangu?
70% kabisa atanikubalia kabisa.
70% au sio bana? Bana, Kasco anasema kwamba bana Nyago asiachie mzigo, ni kwamba bana yeye akimwacha basi Casco Boy atapita naye, maana anamzimia long time sana na mind, au sio bana? Hivi Casco Boy Chawa, hivi tukisema kwanza kwa upande wa wanawake ambao unawakubalia hapa kambi ya Nyarugusu, ukiachana kwanza na Shani, maana unajua Shani ameshaolewa na pia kuna uwezekano achike na asiachike. Watu tukiacha kwanza na Shani, kuna mwingine star gani ambaye anaimba ama yupo kwenye brand fulani ambao unamkubali sana hapo wa kike?
Wakukubali kwa kuimba aidha kimapenzi, sijakuelewa hapo.
Yaani ambao unamuona kabisa huyo hapo unazuka ishi naye na wewe nimesema okay,
Kimapenzi. Tena na binti ambaye anajielewa, kwa vizuri, po chocolate.
ni chocolate
Ya chocolate kwanza ni mrefu, mashallah mimi ni mrefu, nikizaa naye mtoto najua watoto watakuwa kama wazungu, kama wazungu hivi ya.
kabisa, watakuwa wazuri au sio?
Ya chocolate ya.
Okay. Hivyo ushawahi kumfuata ama ukaingia inbox na ukamwambia bana, mimi huwaga nakukubali sana, natamani siku moja nije kuishi na wewe?
Au mi chocolate kwanza huwa sina mazoea naye kivile.
Okay.
Lakini naweza kuongea naye vipi Casco? Vipi chocolate, tunasalimiana naye kama kirafiki tu.
Kama
Lakini huwa kimoyo moyo kwa mbali huwa ananiingia.
anakuingia sio?
Niingia, lakini inakuwa mara nyingine ameshimuka kama dada yangu. Unajua Chocolate ni mtu ambaye nilifahamiana kitambo sana.
Okay.
Bado anaigiza igiza.
Okay.
Hadi hivi bado anaigiza. Na tunajua ndio hivyo inakuwa nikimtongoza na ninaita kama mtu huyu mtu kama namheshimu kama kaka yangu, mbona kwa nini anasema kama haya?
Unamvunjia heshima. Sijui nilikuwa namuheshimu sana. Okay.
Sasa ile kama ile ganzi ile inaniingia moyoni na inabidi naache.
Kabisa. Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Nyago akazani akaze buti kwanza kule kwa Shani.
Nyago namshauri akaze buti kwanza kwa Shani.
Okay.
Na akaze buti kwa nani Reki Modo bibi mkubwa. Na akaze buti kwa yule bibi wake mwingine yule sasa binamu yangu yule Hadija.
Okay kabisa. Ashamwacha.
Hadija hajamwacha bado ana mapenzi naye.
Bado wapo sio?
Bado anamgharimia, sijui siku hizi miezi iliyopita hapa nimeona kama alienda kama kera kamuzia godoro nini.
Okay.
Ya akaze tu buti. Lakini akithubutu kuacha Shani, Casco Boy Casco Boy atamiliki tena mazima na mgharimia kila kitu.
Unapita naye au sio?
Kama Nyago alikuwa anamgharimia kwa 10,000 kwa siku, mimi namgharimia 50,000 kwa siku.
Au sio?
Kabisa sina shaka.
Unajiamini kabisa, uwezo upo, au sio?
Najiamini na uwezo upo. Yeah.
Bana, tukiachana kwanza na skendo hiyo hapo bana, tuje kwanza kwa upande wa industry ya muziki na kazi hapa kwetu kambi Nyarugusu. Unajua kuna waimbaji, pia kuna waigizaji, pia comedian, wote wapo. Bana, na kuna award ambazo zipo mbili, kuna ya Masako na pia kuna trending Nyarugusu 24. Hivi katika award zote hizo hapo, na unajua kuna vipengele vingi ya kuna best artist of the year, best director, best video, best collaboration. Hivi kiupande wako unaona ni msanii gani ambaye mwaka huu amefanya kazi nzuri sana na ambaye unahisi kabisa anaweza kwenda kukaa pale katika best artist kwanza?
Mwaka huu msanii ambaye amefanya kazi kidogo na kujitahidi.
Okay.
Amefanya kazi na kazi kidogo imeonekana.
Imeonekana. Okay.
Sio wachoyo, ni Nyago.
Kabisa. Njago.
Nyago man ya na kidogo Nyago akikosa at least wampatie Diki.
Okay. DK.
Diki mwaka huu kidogo kanguruma kidogo.
Kanguruma sio?
Kabisa. Yeah.
Okay bana, tukiachana kwanza na hao bana, tuje katika best video, maana unajua kuna vipengele vingi na mtu pale inabidi kuonesha ukubwa, uchomoke hata na tuzo mbili, uchomoke na tuzo tatu. Bana, tukija kwanza hapo hapo pia kwa best video ya unaona kama ni video gani ambayo iliweza kwenda kutoka out sana na imeweza kwenda kuonekana na watu wengi?
Mimi kuna video niliona, sijui kama ilikuwa Roc Nation kama ilikuwa nani ile. Kuna video niliona ilikuwa nzuri sana. Sasa sijaangalia vizuri, lakini kuna video niliangalia kama sio kama ni Roc Nation ile kama sijakosea.
Maana kuna ya Roc Nation ya Tuachane ipo.
Ya tuachane.
Okay.
Ile video niliona kama ni nzuri sana. Ile video ikiwa kwenye video bora ya mwaka itapendeza sana.
Yeah.
Endapo itakosa sawa, lakini ile video.
Itapendeza.
Yaani siku ile video niliangalia ikanikosha moyoni kabisa, tena tena sana.
Ikakuvutia.
Kwani fikiri mimi ndio na shoot ile ngoma kabisa.
Au sio? Okay, vitu tukiangalia katika wote wasanii wawili kati ya Bikiriri na pamoja na Nyago Man unaweza kwenda kuwataja wote ikatokea wakakosa tuzo. Kiupande wako unaweza kuwa na neno gani kwa majaji na kwa yani wa maandalizi ya award nzima?
Kwa hiyo endapo Nyago Man na Diki wakikosa, endapo wakipa Pibo sio mbaya sana.
Okay.
Kwa maana Singomaza ilikuwa trend.
Sio basi.
Na ni ya mwaka huu.
Ilikuwa ngoma. Yeah, na ni ngoma kali.
Singoma ni ngoma kali hiyo trend na ni nzuri.
Au sio?
Ya, imefaa kwa hata video bora. Ipo.
Au sio? Kweli.
Ya, endapo Diki na Nyago wakikosa, wamweka hata Pibo ipate.
Kabisa.
Ya, hata kosea sana kitu.
Okay. E bana, huyu hapa ni Casco Boy Chawa na ameweza kwenda kutuambia mengi zaidi sana ambayo tulikuwa tuyajui katika industry ya muziki na pia kufuatana na Nyago Man kuachana na Shani bana, anakuambia kwamba yeye kwake upande wake ni uongo na sio kweli. Hivyo bana, majibu nafikiri umeweza kwenda kuyapata. E bana, yale ambayo unakwenda kuyafikiri kwamba ni real, basi uongo wake umeweza kwenda kujua, na ambao unafikiri ni uongo, basi ukweli wake umeweza kwenda kujua. Wase bana. E bana, Casco Boy Chawa, neno la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa Bimamba TV.
Mimi nawaambia mashabiki wote wanaomsupport na wanaompenda Casco Boy, nobody no say.
Okay. Okay.
Nawaambia napenda sana.
Okay, bana, hapa ni Bimamba TV na mtangazaji wako Kevo TZ Sabizina Bisakodo Oziswa na bana. Nyuma kamera tupo na Mchina mweusi na tulikuwa na Casco Boy na umeweza kwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye na mengi sana kuhusiana na industry ya muziki, pia maandalizi ya award kwamba yapoje, na umeweza kwenda kufahamu ukweli mkubwa sana kuhusiana naye. E bana, kama hujaweza kusubscribe channel yetu ya Bimamba TV, fanya kusubscribe na uweze kufuatilia notification zetu pale YouTube na updates zetu kwa ujumla na taarifa zetu ambazo zipo na uhakika kabisa. Yani bana, tukutane for the next time. Ciao.